Akifungua mafunzo ya siku 2 kwa vikosi vya ulinzi na usalama, Waziri Lela amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha soko hilo na hivyo kuendelea kuwa fursa muhimu ya kuongeza ajira kwa vijana.
Mafunzo haya tumeanza kwetu watu wa usalama kwa sababu hali tunasema imekuwa extreme, kama ile physical, ile psychological harassment ambazo wageni wetu wamekuwa wamepata, sasa imeenda to the maximum level mpaka katika physical harassment sasa wanakutana nazo. Kwa mafunzo haya lengo lake ni kuja ku add value, tunasema kuja ku add experience na kushare experience na kubadilishana mawazo juu ya jinsi gani sasa tunaweza kutumia hizi mbinu ambazo tuko nazo katika kuona sasa tuna rescue hali ambayo tuko nayo katika utalii wetu.
Wakufunzi wa mafunzo hayo Bw.Henry Kimambo na Timothy Mdinka kutoka Dar es Salaam wamesema ni vyema kwa vyombo vya ulinzi kuwa na mikakati imara ya kuimarisha usalama katika maeneo ya vivutio vya watalii.
Tuone utalii unawajibika kwetu, na ili uweze kuwajibika kwetu tunahitaji kuwa na mafunzo maalum, kuelewa kwa mapana zaidi nini maana ya utalii na usalama, lakini pia itasaidiaje nchi yetu katika kuendelea kuleta watalii wengi zaidi na mpaka tufike malengo.
Washiriki wa mafunzo hayo wamewaomba wakuu wa vikosi vya ulinzi kuyapatia ufumbuzi wa kudumu baadhi ya matatizo yanayokwamisha utekelezaji wa majukumu yao ili kuleta mabadiliko na kusaidia ukuaji wa sekta hiyo muhimu kwa uchumi wa Zanzibar.
Kwa raia mwema tu anakuja kuniambia bwana, sehemu fulani kuna mtalii kakabwa au kafanyiwa jambo gani. Mimi natoka nafukuzia na kwenda kule, lakini nikifika kule mimi namtazama macho kwa sababu sikupewa kitendea kazi. Mfano kama hichi sikukabidhiwa hichi mimi kwenye kazi yangu, ina maana kama sina naenda kumshika vipi mtu yule?
Nikiripoti ni Asma Naim wa ZBC.